Hello everybody, mambo vipi? Karibu kwenye YouTube channel yangu itayotetea kipaji na mimi ni Gabi OG. Hichi kipindi chetu kinaitwa Best Friend. Lengo ni kuwaweka karibu marafiki, kudiskasi juu ya swala la mahusiano. Kama umeshawahi kumpa mpenzi wako zawadi na hakuifurahia, au unajiuliza ni zawadi gani ambayo unaweza ukampa ikamfanya akuwaze zaidi, basi video hii inakuhusu. Zawadi ya kwanza ni lollipop au pipi ya kijiti wanaita. Pipi ya kijiti, ukimpatia mpenzi wako unaweza ukanunua kwanza moja au ukanunua boksi zima. Ile itamfanya anapokuwa anakula akuwaze, akufikirie. Unajua ule utamu wa pipi ule utakuwa unamfanya akufikirie wewe zaidi. Na ni zawadi nzuri sana kumpatia mpenzi wako, tena ni ya gharama ndogo kabisa. Shilingi 200 tu unaweza kupata dukani. Hivyo ni zawadi nzuri na kushauri kama kijana, hata kama huna kipato kikubwa basi iwe zawadi yako, lakini usifanye ikawa ndo zawadi kila siku. Umeelewa? Isiwe zawadi ya kila siku, ila jitahidi unapokutana naye basi hata pipi unamnunulia. Zawadi ya pili ni chocolate. Biskuti ya chocolate wanawake wengi wanaipenda, wanapenda sana chocolate. Unaelewa? Unaweza ukamnunulia dukani, zinauzwa 600 si 500. Unaweza ukamnunulia ukampelekea mpenzi wako na kuhakikishia atakapokuwa na ila ule utamu utamfanya kukumbuke sana sana. Na mara nyingi huwaga hawezi kula yote, anaweza akala leo asimalize, akala kesho. Kumbuka siku zote hizo anazokuwa anakula anakukumbuka wewe. Kwa hiyo jitahidi rafiki yangu, mnunulie vizawadi zawadi kama hivyo, vitamfanya akuwaze wewe tu. Ni zawadi ndogo lakini ni kubwa sana kwao. Zawadi ya tatu ni saa ya mkononi. Saa ya mkononi ni zawadi nzuri sana ambao wanapenda sana watoto wa kike. Mara nyingi ukimnunulia zawadi hii ataenda kuonesha marafiki zake, au wakiwa na marafiki zake wanaweza wakaisifia. Pale wanapoisifia marafiki zake, yeye anakukumbuka wewe. Unaelewa? Na atajivunia wewe kwamba amenipatia mpenzi wangu, unaelewa? Tena anaongea kwa kujiamini kwa sababu tayari wameshaisifia ni nzuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri, unaweza ukamchukulia zawadi kama hii. Na nakushauri rafiki yangu, usijiumize sana kutafuta zawadi kubwa. Kuna zawadi ndogo kama hizi ambazo unaweza ukampatia mpenzi wako zikamfanya akawa na furaha na wewe. Zawadi ya nne. Zawadi ya nne ni cheni. Cheni au mkufu. Hizi ni zawadi nzuri ambayo unaweza ukampatia pia mpenzi wako, mke wako. Naongelea kwa mwanamke sasa hapa. Ukimpatia cheni pia ni hii anaweza akawa na marafiki zake wakamsifia cheni nzuri, anakukumbuka. Lakini pia akiwa nyumbani mwenyewe, akiwa anaivaa, anakumbuka jinsi ulivyomnunulia, ulivyomvalisha, ulivyonajua. Jitahidi sana kutafuta vizawadi. Lakini pia unapokuwa unatoa zawadi, jaribu kumsifia pia, kwa sababu atakapokukumbuka atakumbuka pia wakati unampa ile zawadi ulimsifia, unaelewa? Oh, mpenzi wangu, cheni imekupendeza, shingo yako nzuri kama twiga, unajua yale vitu kama hivyo. Jaribu kumsifia, jaribu kumpa zawadi nzuri. Nikizungumzia zawadi nzuri, sio zawadi ya gharama. Unaelewa? Zawadi nzuri ni ile ambayo ndogo ndogo, lakini anaweza akawa nayo muda wote. Hii itamfanya akukumbuke sana sana na sana. Eleni, wanawake wengi wanapenda kuvaa eleni. Wanapenda by the way, eleni ni urembo. Na kama ni urembo basi ukimnunulia mpenzi wako urembo, sasa eleni itamfanya yeye akukumbuke anapokuwa anaivaa, anapokuwa amependeza, anaposifiwa amependeza. Hii itamfanya yeye afurahi. Unaelewa? Ajivunie wewe kwa sababu unamfanya apendeze. Unaelewa? Unamfanya watu wengine wamuone na thamani. Kwa hiyo jitahidi kumnunulia vizawadi vidogo kama hivyo, lakini vitaweza kufanya mahusiano yenu kuwa mazuri. Zawadi ya saba ni pedi. Pedi hii itamfanya yeye akuone unamjali na itamfanya yeye kuwa comfortable muda wote, na itampelekea kukuthamini sana, kwa sababu nadhani unaelewa. Kwa hiyo tujitahidi. Pia hii ni zawadi nzuri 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 ya kuwapa wapenzi wetu. Unaelewa? Hata kama ana uwezo wa kununua, lakini Jaribu kumpa. Hii inakufanya wewe uongeze thamani kwake, kwa sababu ataona unamjali. Na zawadi ya 8 ni simu. Hii kuna wengine pia hawana uwezo wa kununua simu, lakini kama unao uwezo wa kununua simu, basi mnunulie mpenzi wako simu. Hata kama anayo simu, mnunulie simu nzuri, mpatie. Hii itamfanya yeye aongeze mapenzi kwako na aone kuwa unampenda na unamjali. Pia inapokuwa inasifiwa na marafiki zake, una simu nzuri, au akiambia marafiki zake, oh, bibi yangu ameninunulia simu. Wow, unajua zile kuna wengine hawanunui simu. Zawadi ya 9 ni viatu. Mnunulie mpenzi wako viatu, raba, kali, simple hizi. Kuna skonkonko vile viatu fulani ambao vya juu juu. Hebu kutafuta tu viatu fulani vizuri vizuri ambao anavipenda. Kuna siku hizi kuna viatu vimetoka kama yebo sio yebo hivi, unaona, au vile vikubwa kama vya Zuchu vyenye midoli, unajua? Yaani vitu fulani fulani hivi ambavyo vitofauti, vina rangi rangi nzuri. Mnunulie, mpatie mpenzi wako. Atapenda, atakupenda. Na niamini, yani atakupenda, ataipenda zawadi yake. Na atakapokuwa anaivaa hiyo zawadi, itamfanya akukumbuke, kwa sababu anapokuwa anavaa vile viatu, anapoambia amependeza au anavyojiona pia amependeza, anakuwa anakukumbuka wewe, kwa sababu wewe ndio umemfanya yeye apendeze. Okay, hii zawadi naenda kuitaja iko very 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 special. Yaani kwa watu wenye mahusiano ni zawadi very special. Okay, chupi. Chupi ni zawadi nzuri ambayo unaweza kumpatia mpenzi wako, na hii itamfanya yeye akukumbuke anapokuwa anaivaa, kwa sababu pia ni zawadi ambayo ni ya faragha, atakuwa anaiona yeye tu. Hakikisha unachagua zawadi, hakikisha unachagua chupi yenye rangi nzuri. Hata kama utachukua 3 au dozen, lakini base kwenye rangi. Kama yeye anapenda rangi fulani, basi mtafutie hiyo rangi nzuri, mpatie. Nakwambia utanikumbuka. Zawadi ya 11 ni sabuni. Sabuni pia ni moja kati ya zawadi nzuri ambayo unaweza kumpatia mpenzi wako. Sabuni atafulia nguo zake, au kama ni sabuni ya kuogea, anapokuwa anaoga anakumbuka hii zawadi nilipatiwa na mpenzi wangu fulani. Unaelewa? Mpaka inakuja kuisha sabuni, inaweza katumia hata mwezi. Unaona? Wengine wanaoga oga sana, inaweza katumia hata wiki 3. Na inategemea na sababu kubwa ya sabuni. Zawadi ya 12, barua au SMS za maneno mazuri. Ukishindwa basi mtumie hata voice note ambayo ni ya maneno mazuri ya kumsifia. Hii pia ni zawadi, yani usichukulie poa. Hii ni zawadi nzuri kabisa, kwa sababu atakuwa na play wakati wote, anakusikiliza. Kama ni ya maneno mazuri unamsifia na nini, mpenzi wangu unajua wewe hivi. Yani unajua muda mwingine unaweza ukamsifia mtu mpaka hata uongo lakini akaamini. Ni inategemea na namna unavyomsifia. Unaelewa? Msifie vizuri. Trust me. Trust me. Utanikumbuka. Atakuwa anaisikiliza muda wote, na anapokuwa anaisikiliza, kwa sababu pia ni sauti yako, atakuwa anakukumbuka wewe. Picha ambayo itakuwa inamjia kichwani ni picha yako. Anakuwa anakuona kama uko karibu yake unamsifia, umeelewa? Kwa hiyo hii pia ni zawadi nzuri. Zawadi ya mwisho ya 13 ni ua. Ua ni zawadi nzuri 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 na ni very special. Unaona? Kwa sababu watu wengi kwenye mahusiano huwa wanapenda kutumia zawadi ya ua. Jaribu kutafuta ua, maua mazuri ya rose, unaona? Au unaweza ukaenda kununua yale pia special ya dukani, ukampelekea mpenzi wako, unamtafutia siku fulani imetulia, muda fulani hivi umetulia eneo zuri, unampatia ua. Lakini jitahidi unapokuwa unampa ua, ua alitolewi hivi hivi. Ua liambatane na maneno mazuri ambayo yatamfanya, yani umuendeshe kichwa chake. Kwa hiyo jitahidi, kabla ya kumpatia ua, panga maneno yako mazuri kwenye kichwa chako ya kumsifia, unaelewa? Mwambie trust me, trust me. Yani atakukumbatia na kama atashindwa kuvumilia atayaongea yote ya moyoni mwake na yeye. Kwa hiyo hili ni zawadi nzuri sana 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 kwa watu wenye mahusiano. Jitahidi kumpatia mpenzi wako ua au maua.
Huyu jamaa mbona sura yake sio ngeni?
Kwa tunashoot ndio tunamalizia, usikate.
Jamaa hajabadilika. Eh? Nyimbwa.
Siku ya leo nilikuwa nimeandaa vitu hivyo. Siku ya leo nilikuwa nimeandaa vitu hivyo 13. Jitahidi katika hivyo vitu, sio lazima ufanye vitu vyote, lakini katika hivyo vitu jitahidi hata vitatu tu kwa mwezi.
Au hata viwili tu, fanya kwa mwezi. Karibu tena kwenye YouTube channel yetu itayotetea kipaji. Mimi ni Gabi OG. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.